Tunapanga mambo ya biashara kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Watu wa Taita Taveta tunaelewana? Tunasema kazi ni kazi, na tunasema kazi ni kazi makusudi, kwa sababu tunataka heshima kwa biashara ya kila mtu. Wewe mtu ya Voi, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu tupange ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini. Hawa wadogo wadogo wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ndio tunasema hawa wafanyabiashara wa chini wa micro, small and medium enterprise hawawezi kupata pesa ya kuinua biashara yao kwa sababu hawana uwezo, hawajulikani kwa mabenki, hawana security kwa mabenki. Tunasema mwaka huu wewe mfanyabiashara mdogo utajulikana na serikali ya Kenya na utapata pesa ya kuinua biashara yako. Nataka munisikize. Tumesema hivi, hii kundi letu hapa tumesema tutaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya watu wadogo hawa, na hiyo pesa hautaenda kutafuta kwa county, hautaenda kutafuta kwa constituency, tutaleta hiyo pesa mpaka kwa ward, ili mama mboga aendee pesa ya kuinua biashara yake hapo kwa ward, ili mtu ya boda boda aendee pesa ya kuinua biashara yake hapo kwa ward, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nimekuja Taita Taveta County hii, nimekuja nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja nikafanya harambee ya bodaboda. Ni kweli ama si kweli? Lakini mpaka imefika siku yule jamaa wa kitendawili ati anasema huyu William Ruto milioni 2, sijui amepatia bodaboda milioni 2. Mimi nataka nimwambie mzee project ya kitendawili, tafadhali wacha kulalamika shilingi milioni 2. Ati Ruto ametoa wapi pesa ya kupatia milioni 2 hawa, sijui milioni 2. Wewe bwana kitendawili, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wako na kiburi na madharau, wakiona biashara ya mtu mdogo wanaona ni takataka, lakini mwaka huu watajua hawajui. Mnanielewa? Mnanielewa? So mimi nataka niulize nyinyi, niwaulize ya ukweli. Kwani mnafikiri mzee akitendawili maskini? Kwani mnafikiri hana pesa? Hii kampuni yake si ndio inauza hii pombe inamaliza watoto wetu hapa? Si ni kampuni yake ndio inauza? Si yako na kampuni ya gas inauza gas? Lakini pesa yao wanaenda kujenga manyumba Dubai. Pesa yao wanaenda kujenga manyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanatuletea, oh, sijui mama mboga, mbona umepatia, mbona umepatia. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Nyinyi mnanielewa watu wa Voi? Tunaelewana? Ndio tuondoe madharau na kiburi ya watu wachache ili Kenya iwe Kenya ya usawa. Kila Mkenya atembee kifua mbele akijua ako kwa taifa lake. Mimi nauliza nyinyi, si tumeweka bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways? 100 billion tumeweka kwa kampuni ya Kenya Airways. Kwani iko makosa gani tukiweka bilioni 50 kwa hii biashara ya mahasla hawa karibu milioni 5? Iko problem? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, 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 hapana. Tunaelewana watu wa Voi? Ndio mimi ninasema kila mtu analipa ushuru. Kwani tukisaidia mtu wa chini iko makosa? Si mama mboga analipa ushuru?
Si mtu ya bodaboda analipa ushuru? Watu wawache mchezo. Sijui.